Na wakati ukitafakari hayo ya huko Pwani, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe amesema wizara yake imepanga kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kujenga mahakama 20 za mwanzo ambazo zimepangwa kujengwa jijini Dar es Salaam.
Waziri Mwakyembe amesema mahakama hizo zinatarajiwa kuanza kujengwa mwanzoni mwa mwaka ujao, ambapo katika kila wilaya za jiji la Dar es Salaam zitajengwa mahakama 4 ili kuhakikisha azma ya serikali ya kutatua kero mbalimbali za kisheria zinazowakabili wananchi inatimia. Taarifa ya Rehema Halifa inasomwa na Kulthum Ali.
Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe ametumia fursa ya mwanzo ya wiki kukutana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda. Waziri Mwakyembe amesema wizara yake kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na wadau wengine wanataraji kuanza ujenzi wa mahakama 20 za mwanzo jijini Dar es Salaam ili kuharakisha utoaji wa msaada wa kisheria na kutatua mashauri mbalimbali yanayowakabili wananchi jijini Dar es Salaam kwa wakati.
Tumeamua kujenga mahakama lakini kwa vigezo na michoro ambayo tutakayoitoa, na idadi ya mahakama ni nzuri tu, 20 sio ndogo, na tukiipata hiyo mwishoni mwa mwaka, ndani ya mwaka moja miwili, itakabidhiwa wizarani kwetu, na sisi tutaangalia namna sasa kukabidhi mahakama ya Tanzania tuweze kuwapunguzia wananchi kero.
Waziri Mwakyembe pia ametumia fursa ya kutoa ufafanuzi wa mafanikio na changamoto kadhaa katika uendeshaji wa mahakama ya mafisadi ambayo imedaiwa kuwa haina kesi za kusikilizwa.
Tumekuja kubaini kwamba uchache wa kesi ndio mafanikio makubwa ya hatua ya kisheria tuliyoichukua, kwa sababu sasa hivi wale waliozoea kupora mabilioni wamerudi nyuma. Sasa hivi tunaanza kuona wezi wa pesa ambao ni chini ya ile benchmark tuliyoweka ya bilioni 1 kwenda juu.
Paulo Makonda ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Utoaji na upatikanaji wa haki kwa wakati, kwamba iko changamoto kwa idadi kubwa ya wananchi tunaokaa nao katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini na sehemu zingine, ya kwamba watu wengi wanachelewa kupata haki zao. Tumepata maelekezo mazuri na mashauriano mazuri, lakini sambamba na hilo tumeona ametupongeza pia kwa kazi kubwa tuliyoifanya ya kupata wale vijana kwa ajili ya kutoa huduma ya kisheria kwa wananchi.
Katika kukabiliana na vitendo vya uhalifu na rushwa jijini Dar es Salaam, ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam imeshajenga vituo mbalimbali vya polisi katika maeneo mbalimbali ya jijini ambavyo vinaendelea kutoa msaada wa kutatua kero mbalimbali zinazowakabili wananchi. Kulthum Ali, TBC, Dar es